Wanarudi kwa kiwanja. Na sisi tulikuwa tunafanya maandamano, wanasema ya kwamba watu wa sufuria wanaharibu mali. Kumbe Mr. Speaker, tulikuwa tunatetea Wakenya. Raila Odinga mahali huko, tulia tu, relax, ona kivumbi watu wakicheza, kwa sababu mimi naamini kama baba angekuwa ashughuliki na mambo ya AU, hii mambo ya madaktari na hii mambo ya turazo ya mbolea, walai Ruto angekuwa ametii. Ruto angekuwa ameitisha mkutano ya faragani kuongea madaktari warudi kazi. Raila Odinga ni simba, Raila Odinga ni chui, Raila Odinga ni kondoo ile iko na pembe inagonga ng'ombe kubwa inakufa. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Nakhumicha, wewe ni Mluya na mimi sitakufurahisha kwa sababu wewe ulipata max hata 101, nimekuweka 200, nimekosea. Ni kama ulipata 101 na unaongoza. Unajua Mr. Speaker, daktari, school fees ya daktari peke yake, school fees inanunua shamba eka 5. School fees tu hiyo ni shamba eka 5 hujajenga. Na daktari anaenda kusoma miaka 6 ndio uhitimu kuwa daktari, 6 years. Alafu mtu ameenda amesomea agriculture mwaka moja, anakuja kucontrol mtu mwenye amekaa kwa shule miaka 6 akisomea udaktari, mtu ambaye anaweza kufanyia surgery ndio unacheza na yeye. Mimi naomba Mungu siku moja pea Nakhumicha magonjwa ya hali mbaya mbaya, akuwa hali mahututi, tuone daktari mgani atamjibu, atamtibu. Nikisummarize Mr. Speaker, hawa makateli Nakhumicha anasema hawatibiwa hapa Kenya. Magonjwa ikiwalemea, unasikia ameenda India, unasikia ameenda sijui Tanzania, sijui ameenda Tanzania. Sisi masikini wa hapa chini ndio tunaumia saa hii, na wale wako na watoto ndio wanaumia saa hii. Mr. Speaker, ukisikia mtu akisema Nakhumicha ni Mluya, ana mtoto, ajui maana ya baba ni nini, lakini yule mtu anaitwa baba kwa nyumba na mtoto wake amegonjeka kwa hii maandamano, ndiye anajua ubaya wa hiyo maandamano na uzuri wa maandamano. Mwisho nataka niambie Mr. Speaker, wewe sasa Speaker, sitamaliza juu ya hapa. Mr. Speaker, nataka niambie Waluya, hiyo haiko kwa mada, lakini utaniruhusu kwa sababu mimi ni sauti ya Mluya nikiwa kwa hii floor. Nataka niambie viongozi wetu wa Western, tuanze na Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Wycliffe Ambetsa Oparanya, Mr. Mudavadi, Wetangula akiwa hapo ndani, kwa sababu hao wote ni vinara Western. Nataka kuwashauri mimi kama kijana mdogo ambaye sijaenda shule na Wetangula ni lawyer, wamesema mimi sijasoma, nikiongea mnasemanga sijasoma, but mimi nataka kuadvise namna hii, wakitaka sisi Waluya wa hapa chini tuungane, hao viongozi nimetaja wakae kwa rumu moja, wavunje hizo vyama zote ziko Western, wachague kinara mmoja yule ako na nguvu, watembee kwa hizo kaunti zote wakiuza mwenzao, Waluya tukue intact. Lakini hii mambo ya Wetangula kukuja kudictate Waluya na anaongoza kaunti moja ya Bungoma, that is a stupid. And Mr. Speaker, for information, Mr. Wetangula is a dictator. Kwa sababu gani? Musalia Mudavadi bwana, nimeomba speaker, nimeomba speaker niongee kidogo, niwapee nafasi.
Wewe unakuwa bias pia. Wewe ndio umeaino.
Ya maana. Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Bwana, unapoteza point yangu bwana. Si utakuja uongee. Umefura hapa makende kama ya ndovu hapa unapiga kelele hapa. Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Wetangula ni dictator. Kwa sababu gani? Sheria ya Kenya inasema huwezi kuwa speaker na Pia chama. Mudavadi wakati amepewa kazi amechagua mtu Mombasa ndio anaongoza hiyo ANC. Wetangula amekatalia kwa kiti ya Ford Kenya kwa sababu yeye ni dikteta. Nataka niambie Wetangula, 2027 nyinyi ni wazee, muende nyumbani. Wetangula na Mudavadi umetumia Waluya kama tishu, na imefika wakati muende nyumbani, Waluya wapate nafasi.